Crazy Rocket now available on PMBet.
Niko sawa sawa kabisa.
Hongereni kwa hichi ambacho mmekifanya hii leo.
Asante sana.
Hiki
Wananchi siwaone kwanza.
wananchi hawaonekani.
Wananchi mpo? Yanga oye! Yanga oye! Chama oye! Chama oye! Tumepiga kwenye moyo.
Hii bila shaka ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba Chama ni kijana na Chama.
Yes, Chama ni mwananchi. Ni kijana wa Young Africans Sports Club. Tumekamilisha usajili wake kwa fedha nyingi kweli kweli na amekuja kwenye timu ya ndoto yake. Chama alikuwa na ndoto ya kucheza Yanga na hatimaye ndoto yake ameitimiza. Na sisi kama wananchi tuko hapa kumsherehekea na kumkaribisha Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Asante.
Kuna watu walikuwa wanahoji kwamba kwani kuna ulazima kiasi hicho kufanya paredi la Mwamba Lusaka?
Hii ni ya kwanza. Utambulisho wa Chama unakaa wiki nzima. Nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga wote wote Dar es Salaam wanaotengeneza keki, kesho tunaomba keki za Chama makao makuu saa 6 mchana tunakuja kula keki za Chama hapa. Yaani wiki nzima hizi keki wanayanga kesho tutazileta hapa. Na nimewatangazia hapa wanayanga wote mnaotengeneza keki, tunaomba keki zije makao makuu kesho saa 6 mchana.
Hiyo imeenda.
Tunakula keki za Chama. Yaani bado mpaka tufikie kwenye bango. Bado. Yaani bado mpaka tutafikia bango. Bango ndo mwisho. Na hatuambii lini.
Kwamba bango hilo lipo tu.
Bango hatuwezi kusahau. Bango liko pale pale. Hatuwezi kulisahau.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kupata saini ya Mwamba Lusaka?
Hakukuwa na ugumu wowote kumchukua Chama. Kwa sababu Chama alikuwa anacheza timu ndogo na timu kubwa ikimtaka mchezaji wa timu ndogo haipati ugumu wowote. Tumezungumza maneno mafupi na tukamwambia Chama, unataka kucheza kombe la Ndondo Cup au unataka kucheza Champions League? Akasema Champions League, karatasi iko wapi? Akasaini. Na sio kusaini. Dole nini? Dole nini? Kaweka. Yaani kaweka kwa hasira. Chama wewe.
Yenu imetimia. Yenu imetimia.
Sisi msimu huu tuliwaambia tunakwenda kutengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hapa ndo tumeanza. Na hivi vilio vitaendelea, huu ndo mwanzo tu. Vilio ni endelevu hivi. Tunatumia wiki hii kusherehekea kukaribisha Chama, alafu wiki ijayo kuna vilio vingine. Bado hatujamaliza.
Ali, unaamini kwamba umewaumiza watu kwa sababu kuna kauli ilizungumzwa kwamba kama sisi tunaamua mchezaji wetu abaki, anabaki. Na ukiona ameondoka, basi hatukuwa na mpango naye.
Wangempa thank you tuone. Mbona walificha? Mbona walificha thank you? Wanaomba omba dua kila siku, wanapiga magoti, wanapeana zamu. Leo zamu yako sio, kaombe kamuombe kamuombe, anarudi kakataa. Leo zamu yako msemaji. Wamesubiri wiki nzima wapiga magoti wanaomba, akawaambia nishaweka dole gumba. No turning back. Nishaweka ta. Naenda ligi ya mabingwa kucheza na wakubwa wenzangu huko.
Ali, pengine watu wengi walifikiri utambulisho wa mchezaji kama Chama utakuwa wa mwishoni na kwenu umekuwa wa kwanza kabisa.
Wakati unasema tarehe 1 mwezi wa 7, ile ilikuwa kodi ya uchungu, kodi ya uchungu, kodi ya maumivu, kodi ya kwanza ya mateso duniani.
Ilikuwa kodi ile.
Na nikamwambia engineer, nakuomba hii tufanye asubuhi. Yaani jogoo akiwika tu asubuhi.
Watu wanaamka nayo.
Ili makoo akitembea barabarani, yani wagongane wenyewe kwa wenyewe.
Na mkaribisha Jumatatu.
Alafu ukiwaangalia leo Jumatatu, yani leo ndo mabosi wengi ofisini wamejua makolo wana visukari. Wamenuna kwelikweli, wana hasira. Na injinia anavyoendelea, na waapia kwa Mungu, injinia anavyoendelea hivi ndani ya miaka mitatu, kwa jinsi makolo wanavuna sura zinavyokunjana wanavyonuna, atawazeesha wote. Yaani ikifika 2027 unakuwa huioni tofauti ya Mangungu na Kolo mtoto. Atawazeesha wote 2027. Hivi injinia anavyoendelea hivi, mtu anaamka asubuhi amekunja sura mistari kama 1000 usoni. 2027 injinia atawazeesha wote makolo. Watawakiamka asubuhi ujumbe nani shikamoo, sababu wote mababu.
Kwamba msako bado upo pale pale kwenye kikosi chako.
Bado nimekwambia hiyo hivi wao wametangaza usajili wao wa mchongo huo, sio kina Debora, sio kina nani. Sisi tumetangaza moja tu, nchi imesimama. Sasa bado ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Fa mchezo nini wewe? Bado.
Yaani bado zinaendelea hizi.
Yaani kama tuna hivi nimwatumia leo DM TFF. Nimwambia TFF, mnaonaje? Mnaonaje wakati huu tumemsajili Chama tukacheza mechi moja ya kirafiki ya kufungia, kuna mechi ya kufungulia msimu na ya kufungia usajili.
Na nani?
Sisi na Magoro tucheze mechi ya kufungia usajili.
Mchezo na Simba?
Moja ya kufungia usajili, moja ya kufungulia msimu, mbili. Yaani tujumlishe 5 5 10. Safari msimu ujao.
Hiyo imeenda hiyo.
Msimu ujao tumewakosa sana makolo sana 10.
Sana tumewakosa 10. Pacome upande bado timu yetu kutaka kuipanga sasa. Taratibu. Nyewe mnaitikia tu.
Uzuri wewe mchambuzi pia unaelewa.
Hapa naanza hapa. Naanzia hapa kwa namba 6. Daktari Khalid Aucho anacheza na Mudathiri Yahya namba 8. Mbele sasa. Kulia Profesa mpira Pacome Zouzoua. Kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 Winga moja. Winga moja. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Winga ya pili Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 aya. Tutawapiga 10. Tumeoma. Yaani sisi Yanga wenyewe tunaogopa timu yetu. Ama kwa wapo katika hali gani?
Yaani hiyo namba 9 nafananiaje yani?
Nimekwambia huku profesa mpira, huku Clatous Chota Chama, hapa Stephane Aziz Ki. Hakuna kubutua hapo. Hapo ni maelekezo mguu, leta hapa, leta pale, leta pale, leta pale. Hiyo hakuna kubutua. Alafu namba 9 sasa.
Hebu rudia, hebu rudia.
Ya mwisho. Upande wa kulia Profesa mpira Pacome Zouzoua. Upande wa kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9
Nauma tumbo
Tawaua. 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 Utawaua. GSM. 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 Mungu ampe maisha marefu sana tajiri yetu. Anatupa raha.
Sawa sawa. Ali, tumalizie pengine kwa hili.
Ndio.
Tumeona umefunga kitambaa mkononi.
Yes.
Ishara yake ni
Leo tupo na mixed feeling. Tuna msiba umetupata Young Africans. Kabisa. Tumempoteza aliyekuwa mwenyekiti na mdhamini wa klabu yetu Yusuf Mehboob Manji. Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kamati ya utendaji yote, secretariat, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, tumepokea kwa mshtuko sana taarifa hili ya jana ya msiba, na tulipata masikitiko makubwa sana, kwa sababu unapomtaja Yusuf Manji bila shaka yoyote unamtaja mwana mapinduzi mmoja wapo katika klabu yetu ya Young Africans. Ni mtu ambaye licha ya kuwa na majukumu mengi ya kibiashara, lakini alitenga muda wake, alitumia fedha zake, alitumia pia na akili yake kuhakikisha Yanga inakuwa bora. Hakika Yanga tumepoteza mwamba kweli kweli, lakini ndo kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Sisi kama Yanga tunaomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Safari ni yetu sote, ametangulia yeye, sisi tutamuunga. Kitu tutamwambia Yusuf Manji, insha Allah hatapumzika muda mrefu kaburini kabla kaburi lake halijatetemeka Yanga ikisherehekea ubingwa wa Afrika. Ndoto yake inakwenda kutimia muda sio mrefu.
Tuonyeshe kidogo jezi.
Jezi ya Chama.
Imeprintiwa kabisa jina lake.
Somo kuna wana Yanga.
Atageuka.
Na kwenda kuwafundisha wana Yanga jina la Clatous Chota Chama linavyotamkwa. Watu kwa changa changa tuna darasa kidogo tutafanya hapa ndani. Naenda kuwafundisha wana Yanga jinsi ya kutamka Clatous Chota Chama. Unajua wengine walikuwa watamka miaka hii minne kama watu wana vibogoyo hivi, hawawezi kutamka vizuri. Jina lake linahitaji mtu utulie. Ni Clatous Chota Chama. Lazima ile isikike. Sio Chama Chama Chama. Unasema Clatous Chota Chama. Lazima useme vizuri hapo. Unasemaje? Clatous Chota Chama.
Wanaomba jezi kule wa
Sema ni maumivu hayo. Umia.
Umia sasa, umia. Usiumia.